Nitatokaje kwa hii room. Haina kifungu, nimeweka tu kiti. Nimeweka tu kiti kwa mlango ili wakikuja na fujo yao wasifungue. Guys, habari zenu? Mimi niko mzima, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, bado niko mzima. Guys, kimeniramba. Kimeniramba. Nataka usaidizi wenu. Bora aliye na maombi, aliye na mawazo, aliye na moyo wa kuhimiza, mjaribu kunisaidia. Guys, Waiguru wangu amekuwa mbaya. Waiguru wangu amekuwa mbaya sana. Last mliona TikTok aliniambia, aliambia kipi wake anipe nini, anipe necklace yake nimwekee. Nikachukua hiyo necklace nikamwekea, sababu niko na kipii vitatu hapa, kila saa vinalia vinalia vinalia. Mnaelewa watoto wa huku Saudi, unawaelewa hao watoto wanalia ni kama mtu anashinda akiwamwagia maji moto kila wakati, mpaka uwe tuna moyo. So nilipewa hiyo necklace, nikaenda kuiweka mahali penye nilienda kuiweka, sijajua mtoto alitoa akasongesha ama kulikuwa namna gani, lakini mi nilielewa nimeweka mahali fulani. So Waiguru akaniuliza, umeniwekea wapi? Nikamwambia nimeweka mahali fulani. Hata nashuku yeye ndiye alichukua akasongesha. Yeye ndiye alichukua hiyo kitu akasongesha, sababu ilikuwa jioni yake, aliniambia iko wapi, nikamwambia iko mahali fulani. Akaenda na akanyamaza. Akaenda akachukua hiyo kitu akanyamaza. So kesho yake mchana ananiambia, uliweka wapi nini yangu, sababu naitafuta hakuna. Nikamwambia mahali penye nilikuambia ndio mahali penye niliweka. Akaniambia enda unitafutie unipee. Mimi kwenda mahali niliweka sikupata. Aligombana na unajua huyu ni wa mdomo, unaelewa watu wa mdomo, yaani mtu anagombana na hata kitu yenye haiko. Ni wa mdomo kabisa, anapiga kelele, anapiga kelele ni kama ako welding penye wanatengenezanga milango za mabati, ile kelele ya welding. Alipiga kelele akaniambia leo tu ni lazima uipate, usipoipata kwa hii nyumba hakukaliki. Nikamwambia nitaipata sababu hakuna mwenye amechukua, nitaitafuta tu polepole, nipe muda, sababu hapa lazima tu akili inakorogeka, nisaidie muda nifanye nini, nikutafutie. Akaniambia mambo na muda hapana, leo leo ni lazima upate hiyo nini, hiyo necklace unipe, ni ya gold, haiwezi ikapotea na tuko hapa na wewe wawili. Nikasema tuko hapa na wewe wawili ndio, lakini kumbuka tuko na watoto. So kama mtoto labda amesongesha mahali pengine, ni lazima niitafute tu vizuri, nikiipata nitakupea. Mwanamke wangu aligombana akagombana, akatoka na kijana, alitoka na katoto ka miaka 2. Akaniachia ule indana, kale kachanga na mvulana mkubwa. Imagine alifunga room yake na kafuli, na hakuna siku amewahi funga hiyo room.
Saa yenye mtoto kijana anataka kulala, wanalala wote kwa room moja. Mimi nalala na mtoto mdogo. Saa ile anataka kulala, anaambiwa enda lala juu kwa store sababu hakuna nafasi, nishafunga mlango. Yaani sababu nitaiba gold ingine. Guys, nikanyamazia, nikatafuta hiyo kitu nikaipata, nikampatia. Sasa jana, juzi, kumekuja na mzazi wake hapa wa kike. Huyo mzazi wake unaelewa tu mambo yake, anamjaza fitina, anamjaza fitina, anamjaza fitina. Sasa wakati unapita tu unasikia wamenyamaza, ukipita wameongea. Mimi nikasema najua, naelewa mambo ya hao watu, hakuna haja ya kufanya nini, ya kuwafuatilia. Wametoka jana, wameenda, akaniambia mandugu za mzazi wake wanakuja, mama yake sasa, mandugu zake, masista zake wanakuja. Kaniambia utachukua nini kitu mattress fulani, mattress fulani uweke mahali fulani. Si ameacha mtoto mdogo kama analia. Saa hiyo niko kwa kubembeleza wa miezi. Mnaelewa watoto wadogo. Nikabembeleza mtoto akalala. Nikachukua mtoto nikalalisha. Nikaanza kufanya fanya mambo na jikoni, nikamalizana na jikoni, nikaenda kufua. Nimemaliza kufua, akaniambia nipanguze nini? Maukuta. Watoto wetu nimepanguza ukuta, nimemaliza. Wakati namaliza hivi, kukaingiliwa na pusi hapa. Paka imeingia hapa kubwa sana. Kubwa sana. Wakati na sasa namalizia mambo kuanika manguo, ninakuja nakutana na hiyo paka. Nikaifukuza, ikakuja juu kwenye kulikuwa na mzee anacheza playing station. So, wakati tulikutana, wakati hiyo paka imekutana na mzee, akaanza kuifukuza akichapachapa chini, unaelewa? Ile hali ya kuchapachapa chini na mtoto akaamuka akaanza kulia. Nikaenda nikatengeneza mtoto, nikamtoa manguo, nikampea chakula. Wakati sasa nasimama tu niende nianzane na nini? Kupanga zile matresi nimepewa. Waiguru ameingia na wageni wake. Kaniambia mbona hujaweka manini chini. Nikamwambia si ulisema utakuja masaa 6, saa 7. Sasa saa hii ni saa 4. Ndio nilikuwa namalizia na mtoto. Nimalizane na mtoto kwanza, alafu sasa ndio nianze kutandika. Si ni matresi moja tu. Mbona, mbona, mbona. Bibi yangu si amepiga makelele. Bibi yangu si amepiga makelele mpaka ananirusha nje usiku. Mimi nimebeba malazi yangu, nimekuja nayo hapa kwa room huku juu. Saa hii ni jioni, kumbuka saa hii ni jioni, tunaelekea masaa 1. Ilikuwa jana. Amegombana jana yote, mimi nikaona sitaweza na sitajibu sababu wako na wageni. Akanifukuza, ananiambia toka, toka, enda nje, nikasema siwezi enda nje. Wacha nikabeba malazi yangu ndio hii hapa. Nimelala hapa jana yote mpaka na leo tunaelekea saa 1. Sijashuka huko chini, sijaenda kukula, sijakula chochote. Guys, ukisikia mtu anataka kukemboi, chunguza huyo mtu vizuri. Kuna watu wenye wanakemboi na hawa watu wako innocent. Wameshindwa la kufanya, wamefukuzwa, wametendewa unyama, hawana vile watafanya. Guys, ukiona mtu amefika lengo ya kusema anaenda nje, huyo mtu usimjudge kwa watu wenye wanajua tu nitaenda mahali fulani, nikishafika airport na nikimbie. Usimjudge. Watu tunapitia shida huku ndani. Watu tunapitia shida, tunavumilia, unavumilia, unavumilia, unapata umefika mwisho. Unapata umefika mwisho. Usiwahi judge mtu anaitwa Kemboi. Usiwahi mjudge. Haujui alifika kwa maneno gani kwa hiyo nyumba yenye anaishi. Guys, mimi nimefukuzwa usiku yote, toka, toka uende, narushiwa kakaratasi ka nguo. Nikasema hata kakaratasi sitachukua na sitatoka.
Nimekuja huku juu nimejifungia kwa room. Unaona kiti? Hiyo kiti nimeshika na mlango. Hiyo kiti nimeshika na mlango in case wakuja waanze kugonga hiyo mlango, mimi nimefunga mlango kabisa. Muniombee sababu sijui nitakaa kwa hii room mpaka siku gani. Sijui wakipanda huku juu ni nini wanakuja kusema. Guys, tangu nilale jana mpaka na leo tena kumekaribia saa ya kulala. Nitalala tu. Na mniombee sababu akili yangu haijanisomea kuenda nje, haijanisomea kukemboi. Naomba Mungu anisaidie. Nimebakisha miezi kidogo sana niende nyumbani. Mungu anisaidie, Mungu anishushie neema, anipe kibali. Sijui nitafanya nini. Penye niko niko stranded, sijui la kufanya, sijui mahali pa kuenda saa hii, niko kwa room yangu. Sio kwa room yangu, kwa room yenye ninalalamo kuna wageni. Penye niko ni huku juu, kuna karoom kadogo huku kwa varanda huku juu. Penye mzee huwa anachezea playing station. Hapo ndio niko. Malazi yangu iko hapo. Hapo ndio mahali nimelala na ndio mahali nimeamuka saa hii. Saa hii tunaelekea masaa 1. Niko tu hapa. Guys, mniombee. Mniombee sana. Wale mapasta mko huko nje mnafuatilia channel yangu, marafiki, watu wangu, mafans, mniombee. Sijui pa kuenda saa hii, sijui la kufanya, niko kwa nchi ya wenyewe na sijui nitakaa hapa kwa muda gani, sijui nitakaa hapa kwa siku ngapi, sielewi. Sababu mtu akifika mahali pa kukuambia toka kwa nyumba yangu uende, sababu ako na wageni. Sasa saa hiyo anataka ajionyeshe yeye ndio ako, yeye ndio anaweza ongea, ako na right za kugombanisha hata kama hujafanya kitu. Guys, nimeshinda nikisugua maukuta, nimeshinda nikisugua maukuta huku nakimbizana na mtoto mdogo, ni ndana, mtoto mdogo mwenye hata haongei, mwenye hakai. Huku kanalia kapea maziwa, huku kanalia. Na huyo mtoto mimi ndio nalala na yeye. Usiku yote mtoto halali, mchana yote mtoto halali, haupati saa ya kupumzika. Niko vile mnaniona hivi. So mimi naomba tu mawaidha yenu, naomba maombi yenu. Mwenye anaona hii mambo, mwenye anaona tu hii story imemgusa, ajaribu kuachilia comment hapo chini. Kama ni kuniambia, kunielekeza, kama ni kuniombea, kama ni kunishauri, kama ushaipitia shida kama hii, jaribu kunieleza tujue tutasaidiana vipi. Nijue nitaanza aje. Nijue nitatokaje kwa hii room. Haina kifungu, nimeweka tu kiti. Nimeweka tu kiti kwa mlango ili wakikuja na fujo yao wasifungue.